Lauzinho kaka wa Faisali, nadhani umeona timu zetu mbili zinaenda kumalizia raundi inayofuata, lakini Simba watu wamekata tamaa kabisa, na ikiwemo hata serikali kuisapoti. Lakini leo likatoka tamko kwamba hilo swala linashughulikiwa. Kumbuka muda unazidi kwenda, lakini kwa sababu ni usafiri wa ndege Misri unahitajika, ndio maana wamesema linashughulikiwa hilo swala. Tulikumbuka baada ya mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba hapa Tanzania ulivyomalizika pale Benjamin Mkapa, kuna maneno aliweza kuyaongea kocha, na mzungumzia Benchika, kwamba kuna wachezaji 7 ambao wataachia ngazi, wataachia hii timu ili mradi haweze kuunda timu nyingine, ili kuwaona wana Simba wanapata furaha na ile kiu yao ya Simba kucheza vizuri na kupata magoli mengi pasipokuwepo na mapungufu katika timu yao. Benchika aliweza kusema hivyo. Unafikiri kwa nini kocha aliamua wachezaji 7 wa timu ya Simba kuiacha hii timu? Unafikiri shida ni wachezaji au pia ni uongozi pia nao unachagiza namna moja au nyingine kuto kupata matokeo mazuri ndani ya Simba?
Ni jambo jema. La kwanza awali ya yote ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka sasa tuna pumzi, tunapumua, sema alhamdulillah. Na pia nipate kusema tu maamuzi ya kocha huwa siku zote yanakuwa ni positive, kwa sababu kocha ndiye anayekaa na wachezaji kwenye kiwanda cha mazoezi, na kwenye kiwanja cha mazoezi anamjua huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, kwa sababu kocha huwa anaweka mifumo yake. Ikiwa mchezaji bado uingii kwenye mifumo, fit kwenye mifumo, lazima kocha atakuwa nini? Atakuwa ni shida sana kwa kuelewa wewe mchezaji. Ni kweli ukiangalia timu yetu ya Simba Sports Club tuna matatizo sana ya wachezaji. Timu bado quality ipo, lakini si nzuri zaidi. Ipo, wachezaji ni wazuri, inacheza, lakini sio vile kama tunavyotaka sisi mashabiki kwamba ile Simba yetu tuione inavyocheza kama vile tunavyoijua. Kwa hiyo kwetu sisi tunamsupport mwalimu, na mwalimu wewe ndo anayejua katika technical bench yake na anajua kiufundi zaidi inakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi no doubts, tusubiri dirisha kubwa tutakapofika, watakaofika watafyekwa, mwalimu ataita bunduki nyingine, kwa sababu sisi tuko kwenye nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi nikimaanisha kwamba tunataka tuifikishe nchi sehemu fulani, tunataka kufikisha timu ya Simba sehemu fulani. Ambition yetu kufika nusu finali. Hatuwezi kufika nusu finali without good players or good quality of players. Tukitaka kufika finali, you have to invest, you have to have good football players na wenye quality kubwa, ili tuweze kufanyaje kufika mbali. Ukiangalia hata matimu mengine ambayo wana do the best, kwamba wao wana quality of players na wana invest a lot of monies. That's why unaona leo wanaenda juu na kufanya nini mambo mazuri zaidi zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi pia Simba tunatakiwa tufike hatua hiyo, nao tuweze ku compete na this giant, ili ku compete na this giant lazima tuwe na nini, na quality of players, ili waweze kufanyaje ku compete na wale nini pale uwanjani na ile timu giant.
Na team Giant. Lakini kwa wachezaji ambao wewe unahisi pale Simba hawatohitajika katika wachezaji hao 7, mwalimu ambaye ameweza kusema, unafikiri ni nani na nani ambao unafikiri lazima hawawezi kukaa ndani ya kikosi cha Simba? Kwa nini?
Siwezi nikaweza kumtaja mchezaji labda huyu nani na nani, kwa sababu naweza nikamtaja labda mfano Mzamiru, naweza nikamtaja labda Miquissone au nani, lakini kumbe mwalimu ni wachezaji wengine amewa point. Naweza nikamtaja pa Omar Jobe au Fred Club nini Fred Michael Kouablan, lakini kumbe kuna wachezaji wengine yeye mwalimu ka point. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba wana Simba tusubiri dirisha kubwa litakuja, kwa sababu ligi inaenda mwisho na mashindano pia yanaenda mwisho. Tusubiri msimu ujao, I think katika mwezi wa 8 mwezi wa 7 tutaweza kupata nini mbivu na mbichi, tutajua mchezaji gani anaingia, mchezaji gani anatoka, ili tuweze kutengeneza Simba yetu ambayo tunaihitaji, ili baadaye tuweze tufike katika malengo yetu.
Lauzinho, tuache masiala kwa hii Simba mwenendo wake unavyoonekana. Wewe huoni kama inahitajika mabadiliko makubwa, ikiweza kama Wafanye mabadiliko ya wachezaji kapti gani 90% ya wachezaji ambao walikuwepo sasa hivi ili kuwaleta wachezaji wapya, lakini hilo swala uongozi wameshindwa kulifanya, kufanya maamuzi magumu kama hayo, wanahofia hiki na hiki. Unafikiri kweli kutakuwa na maendeleo hapo hata kama haje kocha nani?
We have to do changing in our team, nikimaanisha kwamba mabadiliko yanahitajika, na ni kweli tumeona juzi tu tumeona mechi ile dhidi ya Al Ahly nafasi 11, lakini tungekuwa na quality of player kama mastreka kama Mayele pale, zile zote zingekuwa kamba. Kwa hiyo tunahitaji tufike mahala tusajili mastreka ambaye katika nafasi tano yeye nne ameweka kambani au tatu. Kwa hiyo tukifika mahala pale kidogo tutakuwa tuko vizuri. Na kumbukia tu Simba ya zamani ilikuwa ukimtoa Christopher Mushimba Mugal ujue nje kuna John Raphael Bocco. Ukimtoa John Raphael Bocco kuna Meddie Kagere Terminator. Kwa hiyo kulikuwa kuna striker ambayo sisi tunachagua tunayetaka na wale mawings wanacheza nafasi zao. Leo hii inafikia time mawings tunacheza kama force number 9. Maana yake kwamba hiyo ingizo ile ingia bado halijaweza kufiti katika mifumo ya nini ya mwalimu. All in all tunatakiwa tu tuboreshe kikosi chetu na tuweze kufanyaje timu yetu iweze kufanyaje kuwa bora zaidi ili tuweze kucompete hiyo hizi tournament mbalimbali za klabu bingwa, tournament za ligi kuu ili tuweze tukafanyaje kuzichukua, ili tuweze kuchukua, kwa sababu Simba ni timu kubwa, tuwe na quality of players wataweza kutusaidia kufanyaje kufika hiyo ahadi ambayo tunaipanga.
Vipi kuhusu uongozi wa Simba kufanya mabadiliko ya wachezaji wote? Unafikiri wataweza kufanya hayo maamuzi magumu? Waonekana kusuasua sana, na moja kati ya kitu ambacho wanasemaga wanaongea wao pamoja na rais wa watani wenu, timu yao kuhitaji mabadiliko, wanawaambia fanyeni mabadiliko haya, lakini Simba wanaonekana kama wazito hivi. Kumbuka haya ni maendeleo yote ya nje.
Katika mabadiliko lazima tufanye mabadiliko. Huwezi kutaka kuwa na timu kubwa au kutaka kuwa na timu nzuri bila mabadiliko yoyote. Huwezi kutaka kuwa na kikosi kibora, huwezi kutaka kuwa na labda wachezaji wa perform vizuri aliyakuwa ni wachezaji wako wa low price. Lazima you have to cost your money in order to nini to get a good result. Ili kupata good result ni maana yake ni kwamba you must invest in your team. Viongozi walione hili na viongozi wenyewe wanaona sasa hivi. Tumetoka kukosa a lot of new chances katika mechi yetu against Al Ahly, kwamba ingekuwa tuna quality of player ingekuwa ni kitu cha mara moja. Leo hii tungekuwa tuna furaha mashabiki wa Simba na ingekuwa mechi tushaimaliza. Lakini hauwezi kumwambia kocha aingie enda kafunge, anaofunga ni wachezaji. Huwezi kumwambia labda nini Tragena aingie kafunge, labda Mangungu akafunge. Wao washafanya wajibu wao, washapata nini wajibu wao, mwalimu ameletea, lakini nyinyi nao wachezaji mnatakiwa mfanye wajibu wenu. Mkishindwa tunaleta wachezaji wengine ambao wataweza kufanyaje kuendana na ile protocol ya mwalimu. Kwa hiyo sisi tu ni uongozi wetu kuwa makini, kuto kufanya makosa, kwa sababu hii ni timu ya tatu. Tukikosa tena ubingwa hii sasa hivi ni mara ya tatu. Tunatakiwa tusifanye huu mfululizo. Aidha msimu ujao tujiandae ili tuweze kuchukua hii tournament zote ambazo zinatuface mbele yetu.
Unafikiri wataweza kufanya mabadiliko uongozi? Hebu huongelee uongozi wako kwanza, wataweza?
Wasipoweza kufanya mabadiliko ni kwamba itakuwa jambo wamelitaka wao na watawakatisha tamaa mashabiki wao, kwa sababu Simba na mashabiki na mashabiki wanataka furaha. Endapo wewe hutofanya mabadiliko, mashabiki wakinuna hawatakuja uwanjani, itakuwa ni timu yako tu inacheza. Kwa hiyo utajikuta unapotea tu kidogodogo. Atakuja mwingine atashika msukani, ataendeleza gurudumu. Kwa hiyo bila kufanya mabadiliko, without changing, no anything can be good. Kwa hiyo lazima uingie cost, uchange ili kila kitu kifanyaje kiwe kizuri. Kwa hiyo wao wanatakiwa hili jambo walikalie vikao kuanzia sasa, yaani wasisubiri msimu uishe. Yaani mipango inapangwa sasa, msimu ukiisha ni nini, yani ni kucomplete ile nini mipango yao ili iweze kufanyaje ku be fitted na kuwa kwenye parallel way ili kuweza kufanyaje kutimiza yale malengo yao. Kwa hiyo mimi naishauri tu uongozi wetu hivyo.
Lauzinho, moja kati ya kitu ambacho walikuwa wanalalamikiwa sana, Simba haithamini wanachama wake, na hili swala ni la uongozi mzima.
Ndio maana wanachama muda mwingine wanakuwa wazito sana. Leo hii mnaona serikali haisaidii kutokana na nyinyi wenyewe wanashindwa kuona effort yenu, uongozi kuongoza hawa wenyewe wanachama wenyewe wanabaki wanaitetea sana Simba, lakini Simba inashindwa kuwathamini wanachama wake. Hiyo yote inatokana na uongozi. Huoni kama shida kuna uongozi, kuna shida au hawa wanaoitetea Simba, wanaoipigania Simba wanachama ndo wana shida?
Sidhani kama wanachama watakuwa na shida endapo timu ikifanya vizuri, na sidhani kwamba timu inafanya vibaya wanachama wanaweza kukaa kimya.
Mm. Mm.
Wanachama ndio wao walipa tozo za klabu kuendeshwa.
Mm.
Wanachama hao ndio wenye maoni makubwa. Without hao wanachama wao, wewe mwenyekiti, leaders no nothing to katika hiyo club, kwa sababu huwezi kuongoza. Utaongoza nani kama wanachama huna? Ni sawa sawa na chama afu akina watu.
Mm.
Sawa sawa wewe ukiwa mkubwa wa chama utaongoza nani? Utaongoza madawati. Maana yake wanachama wana mchango yao na wanachama wanapaswa kusikiliza.
Mm. Mm.
Na kwamba jambo kwa serikali ya support kutokana na wanachama, hiyo siwezi nikakubali, kwa sababu serikali stand tu kama serikali kutokana na timu zao zinazoshirika ni mbili. Hilo jambo la wanachama lile liko inside of nini of club. Hiyo haiwahusu wala haihusiani na mambo hayo. Hiyo ikiwa mnagombana wenyewe is up to nyinyi, lakini kwamba nini ile serikali kama serikali inatakiwa wasupport. Hayo mambo ya ugomvi ni yenu, ina support kitu ambacho baadaye kitaleta manufaa kwa taifa. Sio kwamba wale wana magomvi ndio siwezi nikaenda ka support. No, hata hiyo Yanga iliyokuwepo sasa hivi siwezi nikasema kwamba hamna magomvi. Lazima kuna wengine nao pia watachukia ule uongozi uliokuwepo, kuna wengine nao wana mambo yao, ili wale waletolewa pia watachukia.